Na leo nimetembelewa na mgeni na mimi nimechelewa kufika ofisini, sio mbaya, ndo naingia. Unajua usafiri na huku kama Dar es Salaam tu. Vipi lakini?
Ah, si safi ndugu yangu.
Umefika muda mrefu sana.
Nimefika muda mrefu sana. Lakini kwa vile tuna swala letu ni la muhimu zaidi kuliko hata muda ambao tumesubiri. Kwa imekuwa kwetu imekuwa haina shida. Kwa ikabidi tu tusubiri. Ndo kama hivi umefika.
Mambo yanaendelea. Sawa kabisa. Unajua nilikuwa sehemu fulani hivi usafiri kunasumbua kijijini kwetu. Nilikuwa Mufindi kama unakufahamu Mufindi.
Yeah, Mufindi.
Nilikuwa Mufindi huko sasa. Nilikuwa naangalia kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunaenda kuviangalia huko.
Sawa.
Tumeona mambo yako poa na tulipopata simu yako moja tukabidi tuje. Kwanza toka za siku ile mambo yanaendaje?
Haina shida. Ah, bwana, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kutoka tangu siku ile tulivyoachana hapa. Kidogo mambo yamekuwa si mabaya sana. Yanaenda vizuri na kama tulivyotangaza, tulivyoongelea siku ile. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda kama vile tulivyoyapanga.
Kama yalivyopangwa.
Yeah.
Na leo tunakuja kuzungumzia zaidi shughuli yenyewe sasa. Siku tulikuwa tunazungumza maandalizi na nini, leo tunazungumzia ile shughuli yenyewe ile.
Yeah.
Vipi sasa mmejipangaje sasa kwenye shughuli rasmi sasa?
Kiufupi tumejipanga vizuri. Japo kuna changamoto za hapa na pale, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mipango inaenda
Kama mlivyopanga,
japo haiendi kamili, lakini kwa hatua tulizofikia kwa sasa hivi tumefikia hatua ambazo ni nzuri kiasi, ziko vizuri na kila kitu kinaenda sawa.
Kinaenda sawa.
Yeah.
Na kuna watu ambao watakuja siku hiyo kutumbuiza siku hiyo, ama mwanzo mwisho ni comedy tu hapo?
Ah, haiwezekani. Kwanza tumetaka tufanye kitu ambacho ni cha tofauti kidogo kwa sababu tumetaka ni watu wajue na watu wajue nini tunataka kukifanya na watu waje kuenjoy kutokana na burudani tofauti tofauti. Kwa mfano tutakuwa na wasanii kutoka ndani ya Iringa na nje ya Iringa wa comedy cha kwanza. Kwa mfano tumeita wasanii wa stand up comedy kutoka Dar es Salaam ambaye atakuwepo kuna mtu anaitwa Matabe.
Matabe. Matabe huyu kwenye yuko sehemu gani? Mbona Matabe sijawahi
Matabe ni mtu ambaye ana content yake ambayo inatembea sana inatembea sana mtandaoni. Alikuja na content ambayo inaitwa "Nimekoma, nimekoma, mimi Matabe nimekoma." Nadhani ushasikiaga vitu kama hivyo.
Nimesikia vitu
Lakini ukiacha huyo pia tutakuwa na mwanamuziki ambaye naye ana trendi sana kwa wimbo wake wa Wivu ambaye anaitwa J Combat.
J Combat.
Ukiacha huyo pia lakini tukasema tuchanganye burudani tofauti kwa tunachanganya na burudani ya mwanamuziki mwingine anakuja mkubwa tu ambaye anafanya mziki wa utamaduni, mziki wa asili yetu ya Wabena na Wahehe.
Ni nani huyo? Nani?
Huyo anaitwa MC Jackson Mgeni.
MC Kamwene.
Ametamba sana na wimbo Nadhani umemjua, anafanya vizuri sana.
Mambo kama nyanda za juu kusini huku anatikisa sana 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 kwenye maharusi nini, yuko vizuri sana.
Sana. Kwenye Yuko vizuri sana.
Sasa kwa nini mmemchukua mambo ya asili ya kina Kamwene? Je, watu kutoka Dar es Salaam, Arusha ni wataelewa kwa lugha yetu au kwa sababu iko kwetu ndio maana tukaamua kumchukua wa kwetu kwetu?
Kwa sababu ni unajua hizi lugha zetu za Kibantu ukichukua Kihehe, ukachukua Kikinga, ukachukua Kibena ni lugha ambazo zinaendana. Kwa hiyo lakini pia ni kwa sababu ni pia zinaimbwa yani zinaimbwa ni asili ya Kibena lakini zinaimbwa kwa lugha ya Kiswahili.
Zinaendana. Kilugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo hata mtu akiwa ametoka Arusha, ametoka wapi, anakuwa anaelewa na anakuwa anahitaji pia kujifunza zaidi asili yetu ya Wabena. Ya Wabena na Wahehe.
Kwani na wewe ni Mbena ama ni kabila gani? Tujue
Mimi asili yangu bwana, mimi pia ni Mbena.
Mbena kutoka Njombe au Makete.
Kwa sababu mimi ni Mbena,
Unajua Makete na kwenye kwa Wabena.
Sahihi. Mimi asili yangu mimi babangu ni Mbena ila mamangu ni Mkinga wa ndani. Kwa hiyo mimi ni Mbena sasa.
Hao ni kitu kimoja kwa sababu wanatoka ni saizi ni mkoa wa Njombe.
Sasa ni kitu kimoja.
Kwa hiyo wote wanatoka Njombe.
Wote wanatoka mkoa wa Njombe.
Na asili ya wana nini wafanya biashara Nani hawa Wakinga, wafanya biashara, ila Wabena ni wakulima.
Wakinga, of course, Wabena wakulima sana, wanalima sana.
Sasa Wanalima sana. Na unawaambia nini hao wakulima siku hiyo ya kuja kufurahi? Kwa sababu unapolima pale unakuwa akili kubwa, akili yako iko pale, afu unakuwa umenuna. Sasa unawaambia nini sasa hawa wakulima ambao kwamba umewaletea kitu kikubwa kwamba siku hiyo wafurahi? Hebu waambie kitu na wao wawe wasiwe nyuma siku hiyo.
Mi nachotaka kuambia ni kwamba of course kazi zipo. Hizi kazi zipo, lakini kuna muda inatakiwa roho yako ifurahi.
Ni kweli kabisa.
Unajua kwenye majukumu haya ya kazi au wakulima, sio wafanya biashara, sio kina nani, unajikuta wana mambo mengi sana kichwani mwao, mioyoni mwao, yani unakuta wana stress nyingi za kibiashara za nini. Lakini sisi tunapokuja na hizi comedy kidogo tunakuwa tuna refresh zile akili zao zinakuwa zinaenda kukaa sawa, na akirudi kazini anajikuta utendaji wa kazi unaenda vizuri kwa sababu ya zile burudani ambazo anazipata. Kama zilikuwa na stress, stress zitaisha. Na siku hiyo tunataka kuvunja yani ile si mianya ya stress, si mawazo, si na nini, tuitoe kabisa. Yani kama sisi show tutaipiga labda Jumamosi, akiamka Jumapili anaamka na akili nyingine kabisa, kwa sababu tuna uhakika tutavunja mbavu za watu na watapata burudani
Na siku hiyo watapata burudani mpaka basi yani.
watapata burudani tofauti tofauti.
Sababu hapa mziki, hapa comedy kidogo, hapa makabila.
Hapa comedy, Yani hapa mbona kabila kuna madancers ambao wapo hapa Mafinga wanafanya Wapo, kila burudani itakuwepo, sababu hili ni jukwaa ambalo ni la nyumbani.
Hivi na madensa kumbe wapo. Basi show itakuwa bambe sana. Ni la kihistoria Mafinga nzima nadhani hapa.
Kwa hiyo ya kihistoria Mafinga, sio Mafinga tu, ni Iringa na nyanda za juu kusini zote.
Iringa nzima na nyanda za juu kusini.
Tunataka iwe ni show ambayo itakuwa ni ya kihistoria zaidi, itakuwa ni kubwa sana.
Na hii issue, wewe kwa wewe kama wewe najua utakuwa unapitia kwenye mitandao ya kijamii, unaonaje mapokeo ya watu sasa kwenye siku hiyo? Manake watu watakuwa wanakupa amsha amsha, unapoona amsha amsha na unapata hisia ya kusema hii na mimi nifanye kitu kikubwa zaidi, watu ili wanapokuja kulishwa kile kitu ambacho wanakitarajia kukipata wakipate.
Kikweli kama tulivyoongea siku ile ya mwanzo kwamba mwanzo ilikuwa watu mapokeo yalikuwa ni machache sana, madogo sana kwenye upande wa mtandao. Lakini kwa sasa hivi siku zinavyozidi kwenda wanaona aha, kumbe hawa watu wanafanya kitu fulani. Kwao wamekuwa wanatufuatilia na tunapokea hata watu wanatu DM sana kwamba hichi kitu kiko hivi na hivi, yani wengine wanataka kujiunga, wanataka kufanyaje, wengine wanataka kuweka biashara zao hapo na nini. Kwa hiyo kidogo mapokeo yamekuwa ni mazuri sana, yamekuwa ni makubwa, tunamshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu, yamekuwa ni makubwa sana.
Ni makubwa. Na hawa watu ambao watakaoweza kushiriki siku hiyo, na wao wenyewe, je, umeonaje mapokeo yao?
Washiriki wana moto sana.
Wana moto, yani tuseme wana kimuemue.
Wana moto sana kwa sababu Wana kimuemue, yani wana kihemuhemu. Kwa sababu kwanza cha kwanza ambacho kimewafanya wawe na kihemuhemu ni kwa sababu kwanza hawajawahi kupata jukwaa la kufanyia hivi vitu vyao.
Kihemuhemu. La kufanyia kipaji chao.
Na kiukweli watu wana vipaji sana huku mikoani, wana vipaji sana, lakini kumekuwa kuna uchache wa majukwaa kama haya. Sasa walipopata jukwaa hili la nyumbani kabisa, kiukweli imekuwa ni kama ni nyundo sasa kugongelea ule msumari ambao ulikuwa unashindwa kuingia kwenye sehemu ambazo unatakiwa uingie. Kwao ni kama wamepata jibu la sanaa zao. Wamefurahi sana, wamejipanga kuvunja mbavu kweli kweli.
Na siku hiyo na mimi nitakuwepo siku hiyo.
Karibu sana.
Nishuhudie nivunje mbavu kweli kweli.
Ni karibu sana, wewe njoo uvunjike mbavu. Yaani ukirudi nyumbani unarudi mwepesi kabisa. Yaani kama ulikuwa na shida.
Dada njoo njoo bwana, huyu ni kameramani, njoo kwanza kameramani naye aonekane kidogo.
Kameramani njoo bwana.
Kameramani bwana, huyu hapa ni kameramani naye hatakuwepo siku hiyo na ndatarusha matukio live.
Okay.
Sasa kameramani, unawaambia nini siku hiyo sasa hawa watu ambao wanakuja kuvunjwa siku ile mbavu zivunje vunje, tunazisagasaga tunaenda kuweka kwenye dustbin?
Mi naambia tu karibu sana. Wakaribie siku ya kuvunja mbavu. Wacheke mpaka waenjoy wenyewe.
Au sio? Na siku zote ndio maana watu Waswahili wanasema kwamba ni ukitaka kuongeza maisha ucheka. Cheka ili uongeze maisha. Kwa hiyo siku hiyo
Kuishi.
Sawa sawa, basi kaendelea na majukumu. Ehe.
Siku hiyo najua watu watacheka sana na siku za kuishi siku hiyo zitaongezeka. Hivi wewe unatarajia zitaweza kuongezeka asilimia ngapi?
Yaani natarajia zitaongezeka 100% kwa sababu mimi na uhakika watu brother wana stress.
Asilimia mia moja.
Yaani watu wana stress, watu wanachoka makazini, wanashindwa hata sehemu ya kusema ya kufurahi ya nini ya kwenda kuenjoy, watu kutoka na wapenzi zao na nini.
Kweli, na sisi watu wamevurugwa na
Lakini siku hiyo tunahakika kwamba watu wataenjoy, watatoka na wapenzi zao, watatoka na watoto zao, watatoka na familia nzima, watakuja wote kufurahi, kwa sababu ni jukwaa ambalo kikweli tumelitengeneza, ni jukwaa ambalo litamfaa kila mtu, kila rika, awe mtoto mkubwa, yani tunatengeneza kile kitu ambacho ni chemistry ambayo ni nzuri, kila mtu akija ana enjoy kwa wakati wake.
Kila mtu, wa kila rika, awe mtoto mkubwa, kijana, mzee.
Ndio maana tumeweza kuchanganya burudani tofauti tofauti, sanaa ya muziki, sanaa ya kucheza, sanaa ya muziki wa asili, si watu wa kuimba, hawa makomedian ndio kabisa yani. Kwa hiyo itakuwa ni burudani ambayo ni kubwa sana.
Na hii burudani ulisema ni lini inafanyika?
Burudani hii itafanyika.
Tuwakumbushe kidogo watazamaji.
Okay. Asante. Hii burudani itafanyika tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024.
2024. Ukumbi gani hapa sasa?
Ukumbi utakuwa ukumbi wa CCM Mafinga mjini, katikati ya mji.
CCM, CCM.
Kwa hiyo
Katikati ya, na wewe umeamua kuchagua katikati ya mji, anatoka huku anatoka huku, wote wanazama pale.
yeah, tukutane pale katikati, kwani isiwe kwamba kuna changamoto sio ya usafiri sio na nini au usalama. Kikweli pale pamekuwa na usalama mkubwa sana, kwa sababu ni sehemu ambayo iko katikati ya mji. Usalama upo wa kutosha, mtu njoo na magari, njoo na gari yako, njoo na pikipiki yako, njoo na chombo chako chochote cha usafiri.
E bwana E bwana, watu wa bodaboda siku hiyo mtapiga sana hela.
Ulinzi utakuwepo wa kutosha
Yaani ninachowasihi na nyinyi, leteni wateja pale na muambie kwamba siku hiyo sasa CCM kinaumana pale, na watu watavunja mbavu na kuziweka kwenye mifuko yao na kuondoka nazo na kuongeza maisha pia.
sana.
Wale watu wa bajaji siku hiyo wasilale, watu wa bajaji, au unasemaje? Kwa sababu bodaboda wanakesha, bajaji wanalala.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi bodaboda bwana, nyinyi najua tunajua mnaua mnakesha. Sasa tunawaambieni na wabajaji siku hiyo waje wale maisha pale, au unasemaje?
Ni sahihi. Na kitu kingine ambacho tuliamua kuanzisha ile jukwaa nyumbani. Tuliamua kuanzisha ile jukwaa nyumbani kwa sababu ili kuweza kutengeneza ajira tofauti tofauti, kama nilivyoongea mara ya kwanza kwamba tutengeneze ajira, tuache ile adha ya kulalamika kwamba ajira zimekuwa zipatikani, ajira ni ngumu, sio na nini.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunatengeneza hichi kitu, mtu wa bodaboda aweze kupata riziki, watu wa mama ntilie wanapata riziki siku hiyo, watu wa bajaji wanapata riziki siku hiyo.
Atapata ajira siku hiyo. Siku hiyo kitaumana.
Yaani tulikuwa tunataka kutengeneza kitu ambacho kwa mfano hata ingekuwa ni ajira, wewe ukiajiriwa leo ukipata ajira hiyo ni mshahara ambao utakunufaisha wewe kama wewe.
Alafu na sisi siku hiyo tutaajiriwa mahosti pale, tutahoji, tutakula maisha siku hiyo.
Lazima mtakuwepo, simuona lazima mle maisha, mnapata burudani huku wewe huku una enjoy huku unafanya kazi. Kwa hiyo unapata vitu vitatu vinne kwa wakati mmoja. Kwa hiyo itakuwa ni jambo kubwa sana sana.
Na cha mwisho cha kumalizia, hili tamasha ni tamasha ambalo tuseme litaishia hapa hapa au mtaendeleza? Maana mtaleta kitu kizuri afu mtawadobolesha watu afu mwisho siku mtatukimbia.
Hapana, sababu kama nilivyoongea hata awali kwamba hili ni jukwaa ambalo ni la nyumbani, sio jukwaa ambalo ni la kupita. Hili ni jukwaa ambalo ni la nyumbani kwamba litakuwepo na tutafanya event karibia kila mwezi. Tutafanya hizi event kila mwezi kwa watu, yeah.
Oh. Na hii kutokana na mapokeo tuseme ya watu watakaopokea vizuri.
Kutokana na mapokeo kutokana na mapokeo ambayo yakiwa mazuri zaidi. Of course mpaka sasa hivi tumeona kuna matokeo ambayo ni mazuri, lakini ndio maana tunasema tunafanya ili tukio karibia kila mwezi, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunafanya hili tukio.
Mazuri zaidi. Na Wairinga mjini nadhani watakuwepo wengi tu, na siku hiyo usafiri utakuwepo wa kutosha.
Sana sana sana,
Na uzuri na hapa saizi umeshakuwa mji mkubwa, una gesti za kutosha, na vile vile huku wageni ni wengi wanaotoka Dar es Salaam kuja kuchukua mbao hapa ni wengi, na wao wenyewe tunawasihi siku hiyo waje, baada ya kutoka huko mashambani wamechoka, waje wapate burudani pale.
kabisa. Yes, waje, waje wa refresh, ya wa refresh akili zao.
Na kama Masu wewe siku hiyo sasa, najua utakuwa siku hiyo utakuwa umevurugwa na zile burudani zinazotokea pale.
Yeah.
Sasa kwa hiyo Masu, kwa yule mtu ambaye atakuwa amependeza zaidi pale, huyu tutamfanyia nini siku hiyo pale?
Kikweli tuna zawadi zao nzuri sana kwa mtu ambaye atakuwa amependeza. Kwanza tuna kapo, yani
Kapo. Bwana we, kumbe na mimi nitakuja na mke wangu.
tuna package ya kapo ambayo itakuja imependeza vizuri. Na pia tutachukua itakuwepo zawadi za mtu alokuja na familia, alokuja na familia yake yote, kuna zawadi zake pale atapata pale pale mlangoni. Akifika tu bwana ndio tutamtengea sehemu ya kukaa nzuri na atapata zawadi zake pale safi kabisa.
Anacho
Kwa hiyo watu jamani, njooni mpendeze, njooni na wapenzi zenu, njooni na watoto zenu ili muweze kupata zawadi.
Na kiingilio sasa hapo tunafanyaje hapo kuhusu kiingilio? Tunaingia bure ama kuna chochote ambacho tunaweza kuweka kupata hizi burudani?
Kuhusu kiingilio sasa hapa tumejitahidi kubalance, tuweke kiingilio ambacho kitakuwa ni rafiki kama tulivyosema ni jukwaa la nyumbani. Kwa hiyo sisi hatupo kibiashara zaidi, tupo kwa ajili ya kuonyesha uwezo wetu, kuonyesha vipaji vyetu na kuweza kutengeneza ajira kupitia vipaji vyetu tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo viingilio tulivyoweka ni viingilio ambavyo ni rafiki sana. Tumeweka viti vya kawaida, watu waingie kwa shilingi 10,000 na viti vya VIP watu wataingia kwa shilingi 20,000 tu.
20,000. Yaani burudani zote kumbe ni kiingilio kidogo namna hii.
Ni kiingilio ambacho ni rafiki ambacho anaweza kukimudu kila mwananchi.
I say. Usikose basi kwa shilingi 20,000 na shilingi 10,000. Unajua burudani siku zote ni gharama. Sasa na sisi kama sisi watu wa media tutakuwepo pale, tutaweza kukusababishia wewe ufurahi zaidi, kukuoneshea vile vitu ambavyo vipo vinaendelea mle ndani. Hata kama wewe uko nyuma backbench, tutakufungia screen pale nyuma, utaangalia burudani. Hatutaki ukose, lakini kwa hela ndogo tu, shilingi 10,000 na kwa 20,000. Uone kama hiki ni kitu kikubwa sana, na utacheka na utaongeza siku za maisha za kuishi, na ubongo utazidi kutanuka ili uweze kufanya shughuli zako vizuri. Na cha mwisho cha kumalizia malizia sasa kuhusu hiyo siku.
Mimi cha mwisho kwamba niendelee kuwasisitiza wazazi ambao wana watoto zao wana vipaji, iwe ni cha kucheza, iwe ni cha kuimba, iwe ni cha kufanyaje, ili mradi mtoto ana kipaji, iwe cha kuchora, iwe cha kufanyaje. Na niombe tu kwamba msiweze kuvifungia hivyo vipaji ndani. Unajua mziki, sijui comedy, dance hizi sijui sasa imekuwa ni ajira ambayo ni kubwa sana.
Ndio.
Yeah, kuliko mtoto akawa anasubiria ajira nini na nini. Kwa kama ana kipaji basi tukitumia kile kipaji chake kufanyaje? Tutumie kile kipaji chake kuweza kutengeneza pesa. Yeah,
Bana, sisi tumemaliza na mimi nawahi naona hapa simu zina message zinaingia ingia hapa.
Najua wewe mtu mkubwa sana, hii Iringa wewe mtu mkubwa sana, unafanya kazi kubwa sana.
Kwa hiyo
hata hivyo nakushukuru kwa muda wako ambao umetupa muda ambao ni mzuri na tunakuheshimu sana. Wewe ni brother yetu ambaye kikweli tunakuheshimu sana. Tukikwambiaga jambo unakuwaga ni mtu ambaye usitu unakuja unatusikiliza. Wadogo zangu njooni 1 2 3. Kikweli tunakushukuru sana sana.
Ase bwana, mimi nashukuru bwana Masu Comedy. Sasa bwana, sisi wa Tanzania msikose kuja hiyo siku, tuko na Masu Comedy. Huyu ndo CEO mwenyewe. Si unamuona? Ila leo hajatuvalia t-shirt. CEO vipi leo?
Kidogo kama unavyojua nimetoka haraka haraka sana.
Au sio? Bwana, sisi tunashukuru sana. Sisi tunachowaomba tu mje bwana kwa wingi, msapoti kijana mwenzetu na jambo lake. Na sisi tuje tutucheke zaidi. Bwana kameramani, sisi tunakupenda sana. Mimi ngoja niwaache. Ngoja mimi nikaendelee na majukumu. Asante sana.